Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukikutangazia mbashara kutoka mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiahwere. Kwanza muktasari wa habari. Siku chache baada ya Marekani na Umoja wa Nchi za Ulaya kuwekea vikwazo wakuu wa makundi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo Wazalendo, makundi ya Wazalendo yashutumu Umoja wa Ulaya kuitumikia Rwanda na kuomba Marekani kuwekewa vikwazo taifa la Rwanda, akisema Jules Mulumba. Na huko nchini Tanzania, watumishi wa Wizara ya Fedha nchini Tanzania wameagizwa kuimarisha mfumo wa ukusanyaji wa mapato na kuratibu upatikanaji wa fedha ili kutoa fedha kwa wakati kwa ajili ya kutekeleza miradi yote ya maendeleo iliyoidhinishwa na bunge la nchi hiyo. Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia siku ya leo katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia moja kwa moja kutoka hapa mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukianza habari zetu, tuanze na habari kutoka hapa nchini. Wakati siku chache baada ya Marekani na Umoja wa Nchi za Ulaya kuwekea vikwazo wakuu wa makundi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo Wazalendo, makundi ya Wazalendo yashutumu Umoja wa Ulaya kuitumikia Rwanda na kuomba Marekani kuwekea vikwazo taifa la Rwanda, akisema Jules Mulumba, mmoja wa wasemaji wa Wazalendo mashariki mwa Kongo.
Tuliweza kufuata hiyo na haikuweza kutushangaza, sababu Wakongomani wote wanajua kwamba Umoja wa Ulaya ni katikati ya hao ambao wanasapoti Rwanda katika vurugu ambayo wanaendelea kuendesha katika nchi yetu ya Kongo. Na ingawa sisi wazalendo tulishimama kwa ajili ya kutetea nchi yetu, ni kwamba hii mshimamo yetu inawauma wote, inawakera wote ambao wanasaidia Rwanda, inakera Rwanda, inakera Uganda, inakera Umoja wa Ulaya, hata na hizo nchi kubwa kubwa zingine ambazo zinasapoti Rwanda. Hii sio mshangao kwetu. Hayo ambayo wanatustaki ni uongo mtupu. Sisi tunaheshimia haki za binadamu, tumesaini hata mikataba ya kuheshimu haki za binadamu. Wanajeshi wetu wanafunzwa na organization kama Geneva Call, kama selile ya protection ya enfance ya MONUSCO, na tumefunzwa mengi. Sisi sio wa kunyanyasa raia, yani sisi ni watu wa kuwatetea raia. Hii masanctions ambazo Umoja wa Ulaya umeweka ni kwa ajili ya kuweza kusupport Rwanda. Ilipenda iwafurahishe Rwanda ambao ni watu wao, ikiwadanganya pia government ya Kongo kwamba wameweza kuwekea vikwazo wa kina Nangaa. Kweli kama vile msemaji wa government amesema, ingekuwa Umoja wa Ulaya inataka kuisaidia Kongo, haingewekea vikwazo wazalendo. Pia haingeweza kuwekea vikwazo hawa kina Nangaa ambao ni watumishi. Tunajua kwamba kama Kongo inavamiwa ni Rwanda na Uganda ambao wametuma jeshi zao katika nchi yetu ambao wametuvamia. Vikwazo hivyo vingewekewa Bwana Kagame, vingewekewa Bwana Museveni, vingewekewa wanajeshi wakubwa wakubwa na ministers wa Rwanda, hata nchi mzima. Hapo ndipo tungejua kwamba Umoja wa Ulaya unataka kusaidia Kongo. Pasipo hiyo, yale ambao wanafanya ni mchezo wa karata ambao wanapenda waoneshe Wakongomani. Ila sisi kwa msimamo wetu hatutarudi nyuma na hatutaacha kupigania nchi yetu sababu ya hivyo vikwazo ambavyo wameweka. Sisi ni Wakongomani, hatuna nia kwenda Ulaya, hatuna mali huko Ulaya. Vikwazo ambao wanaweka ni kama vile kuchekesha watu.
Wakati huo huo, watu wanaoishi na ulemavu waomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mashirika za kihutu kuwaujia kwa msaada, kwa sababu tangu kuripuka kwa vita kati ya waasi wa M23 na jeshi la taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kugumu kwao kuishi katika maeneo ambao walikimbilia. Tuisenge ni mmoja ya watu wanaoishi na ulemavu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tulikuwa na hitaji kutusaidia juu kupata pato ya kuanzisha kakitu, juu kichwa inakuwa inawezi tumika me migulu mikono hatuna nguvu, make sie ni kutumika saa mtu anaikala fasi moja. Sasa kupata kapitali inatukuia nguvu, me tunaomba soutien kwenu juu kama mnawezi tutetea, mnawezi tusaidia, tunakuwa napata ginsi tujiweke kwa kufukuza vya kulombalomba kunjia pamoya musie hatuviweza tena vya kulombalomba juu hatuna migulu. Metu kishapata kidogo, mtu anatiaka tu na katomate kumulango mwenye atakuwa na hitaji na kale katomati Atakuwa katwala pale, nikishapata ile sanfra sitakufa na sitalomba. Na ule wa kunizarau hatapata ginsa nizarau kwa kunitupa saa kabumbu hataweza. Juu iko naona niko napata ile sanfra ndakula bila kufanya vya mandisite, nipate aka kanguo kakueta kadifra na mimi nakajiuzia pale, sitazaraulika tena. Maana ile njo ombi yetu, mtusaidie sana kwa kupata kapitale, makichwa zetu zingali za bie za kutumika. Tuliharibika migulu na mikono, me akili ni ya muzima.
Watu hao wanaoishi katika mazingira mabaya wamesema kwamba wajapata msaada yoyote kutoka kwa mashirika za kihutu na hata wanaishi mbali na familia yao, na hiyo imekuwa sababu kubwa yao kulalamikia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwajia kwa msaada, kwa sababu waishi magumu katika kambi waliokimbilia. Abasi Muhindu ni mmoja wa watu wanaoishi na ulemavu hapa DR Congo.
Tulikuwa nahitaji kutusaidia juu kupata pato ya kuanzisha kakitu, juu kichwa inakuwa inawezi tumika, me migulu mikono hatuna nguvu. Make sie ni kutumika saa mtu anaikala fasi moja. Sasa kupata kapitali inatukuia nguvu. Me tunaomba sutie kwenu juu kama mnawezi tutetea, mnawezi tusaidia, tunakuwa napata ginsi tujiweke kwa kufukuza vya kulombalomba kunjia pamoja musie hatuweza tena vya kulombalomba juu hatuna migulu. Metu kishapata kidogo, mtu anatiaka tu na katomate kumulango, mwenye atakuwa na hitaji na kale katomate atakuwa katwala pale. Nikishapata ile sanfra sitakufa na sitalomba. Na ule wa kunizarau hatapata ginsa nizarau kwa kunitupa saa kabumbu hataweza. Juu iko naona niko napata ile sanfra ndakula bila kufanya vya mandisite, nipate aka kanguo kakueta kadifra na mimi nakajiuzia pale, sitazaraulika tena. Maana ile njo ombi yetu, mtusaidie sana kwa kupata kapitale, makichwa zetu zingali za bie za kutumika. Tuliharibika migulu na mikono, me akili ni ya muzima.
Kivu Kusini. Mtu mmoja amefariki na wengine 50 bado wakipatikana kutokana na ajali ya meli moja katika mto Kongo iliyokuwa ikitokea kwenye bandari ya Kindu usiku wa Jumapili Julai 28 mkoani Maniema mashariki mwa Kongo. Thompson Ujibatangalo William na ripoti zaidi kutoka Bukavu.
Mtu mmoja kufa na zaidi ya 50 kupotea ndiyo matokeo ya awali ya kuzama kwa meli ndani ya mto Kongo usiku wa Jumapili Julai 28 Pakindu katika mkoa wa Maniema mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na vyanzo vya habari toka Kindu ni kwamba meli hiyo ilikuwa ikisafirisha mawe na zaidi ya watu 50 wakitokea kwenye bandari ya Kindu walikuwa wakijielekeza Pakambole na kwenye soko inayoitwa Lokando kununua vifaa mbalimbali pamoja na chakula. Meli hiyo ni ya soko kuu, ilizama wakati wa kuegesha, vimethibitisha vyanzo vya kiserikali. Akizungumza na MTV, meya wa mji wa Kindu amehakikisha Jumatatu hii kwamba maiti moja ndiyo imeokotwa tayari. Auguste Mulamba aliendelea kusema kwamba watu wengine bado kuonekana. Ameongeza kuwa shughuli za utafutaji wa mihili ya watu wengine bado zinaendelea. Wananchi walioshuhudia tukio, baadhi yao wako katika pilikapilika za kuokoa vitu muhimu pia. Bukavu, Thompson Unjibata Ngalwa William, MTV.
Ituri. Watoto 730 watumikisha katika misitu mbalimbali ya madini eneo ya huko Ituri, wakati huko wafanya kazi nzito nzito. Mengi zaidi na mwandishi wetu wa habari Costa Bagalwa kutoka Ituri.
Angalau watoto 730 wametumika kazi nzito, ngumu na hatari katika maeneo ya uchimbaji madini ya Menze na Babarau ni huko Watsa katika jimbo la Haut-Uele. Ni hivyo asema muungano ya wa mazingira na wawasilianaji ilikuwa katika ripoti yao kuhusu unyonyaji ya watoto katika shimu za uchimbaji ya madini. Shirika hili linasema lina wasiwasi juu ya matumizi ya kazi na madhara makubwa hasa kwa afya ya watoto hawa wanaoshughulikia bidhaa za sumu ama produits toxiques. Watoto wale wanatumika hasa kwa usafirishaji wa madini, pia usafishaji wao kwa kutumia zebaki ama mercure. Hii inawahatarisha kwenye magonjwa mbalimbali yakiwemo kifua kikuu pia tifoide. Watoto wengine hasa wasichana hutumiwa kuuzisha mikate na vifaa zingine katika maeneo haya ya uchimbaji, ajulisha duru zetu. Baadhi ya watu wazima huchukua fursa na kuwanyanyasa na wengi waugua na magonjwa ya zinaa, shirika hiyo ikiita viongozi kuchukua hatua zao. Mratibu wake Demersi Tuambe anatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchukua hatua kali dhidi ya waendeshaji madini hawa ili ya kuweza kulinda haki za watoto hawa walio katika mazingira magumu. Nikiripoti toka MTV hapa mjini Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa.
Na hatimaye Tanzania.
Watumishi wa Wizara ya Fedha nchini Tanzania wameagizwa kuimarisha mfumo wa ukusanyaji wa mapato na kuratibu upatikanaji wa fedha ili kutoa fedha kwa wakati na kwa ajili ya kutekeleza miradi yote ya maendeleo iliyoidhinishwa na bunge nchini humo. Kutoka Kigoma, Tanzania, mwanahabari wetu Trifon Odas na ripoti zaidi.
Wito huu umetolewa na Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande kwa niaba ya Waziri wa Fedha Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba wakati akifungua kikao cha watumishi na wakuu wa taasisi zilizoko chini ya wizara hiyo kilichofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo ya Vijijini jijini Dodoma. Amesema kuwa ni muhimu watumishi hao kutekeleza majukumu yao na maelekezo yaliyotolewa na serikali kwa wakati, ikiwa ni pamoja na kufanyia kazi kwa wakati yatokanayo na mijadala ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2024-2025.
Fanya kazi kwa wakati na kwa weledi. Fanya kazi kwa wakati na kwa weledi. Kuwa mfano katika kuzingatia miongozo ya usimamizi wa mali na fedha za umma, hususan kufungamanisha mahitaji yetu na bajeti iliyoidhinishwa na Bunge. Hili sina shaka mara zote Wizara ya Fedha linafanyiwa kazi vizuri sana. Hongereni sana. Kutekeleza majukumu yetu na maelekezo yanayotolewa na serikali kwa wakati. Kuimarisha mfumo wa ushirikishaji, uratibu na kufanya kazi kwa karibu na wadau wetu ili kuongeza ubora wa huduma zetu kwa wateja wa ndani na nje.
Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Daktari Natu Elimeri Mwamba, Naibu Katibu wa wizara hiyo Bi Jennifer Christina amesema kuwa lengo la kikao hicho ni kushirikishana masuala mbalimbali ya kiutendaji pamoja na masuala mengine yanayogusa maisha ya watumishi nje ya utumishi wa umma.
Lakini tunapozungumzia pia rushwa katika utumishi wa umma ni dhana pana. Kuna aina nyingi za rushwa, na katika hizo aina nyingi za rushwa kuna rushwa zingine zinaweza zikaleta msongo wa mawazo, na unapokuwa na msongo wa mawazo huwezi kufanya kazi kwa umakini. Na tunapozungumzia uadilifu ndani ya utumishi wa umma, huo uadilifu pia unaweza kusababisha msongo wa mawazo. Kwa hiyo tumeleta hizo mada mbili ikiwa na maana kuwa mahali pa kazi ni mahali salama. Tunapozungumzia mahali pa kazi, ni mahali ambapo tunatumia taratibu zetu zile tatu STK, sheria, kanuni na nini, taratibu. Lakini mahali pa kazi hapatakiwi kuwa mahali pa kuleta msongo wa mawazo.
Naye mtakwimu mkuu wa serikali Daktari Arubina Chuwa ameipongeza Wizara ya Fedha kwa kufanikisha kikao hicho kilichojumuisha viongozi wa taasisi za wizara na kutoa rai kwa vikao hivyo vijumuishe watumishi wa taasisi za wizara hiyo ili kuwa na uelewa wa pamoja katika utekelezaji wa majukumu yao. Jina langu ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania, Trifon Odas. Na ni kwa habari hiyo kutoka Kigoma, Tanzania, ndipo mimi natamatisha matangazo yetu kwa lugha ya Kiswahili kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV, ikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika matangazo haya, mimi ni Jerome Hassan Kyahwere, kwaherini.